News from Wasafi FM. Wasafi FM habari.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali inawatambua rasmi machinga kama kundi maalum. Polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam inawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Barkesh Rashid. Na wanajeshi katika taifa la Afrika Magharibi la Burkina Faso wameondoa madarakani Rais Roch Marc Christian Kabore wa nchi hiyo. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Mwanaidi Suleiman. Dar es Salaam. Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali inawatambua rasmi machinga kama kundi maalum na litakuwa moja kwa moja katika makundi yatakayohudumiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum. Mheshimiwa Rais Samia amesema machinga watakuwa moja kati ya makundi maalum yatakayofanya kazi kwa karibu na serikali, ambapo amesema utambuzi wa kundi hilo ulianza kwenye mpango mkubwa wa miaka 5 na sasa umeingia kwenye mpango wa 3 unaotekelezwa na serikali. Amesema serikali iliamua kupanga machinga kwa sababu baadhi ya maeneo hayakuwa yakipitika, hivyo zoezi hilo linafanyika ili taswira ya mji iweze kuonekana vizuri.
Tunajitahidi kutafuta maeneo mengine ya wazi ambayo tutaweza kuweka masoko kule katika maeneo wilaya nyingine, ili watu wote wasimiminike katikati ya mji. Maeneo mazuri ambayo watu wanafika, tutaweka masoko ili watu wa pembezoni kule waweze kuyatumia, na yenyewe ni masoko ya hadhi ya juu. Serikali yenu inafanyia kazi hilo. Tunahangaika kutafuta fedha, ziwe za ndani, ziwe tutakazopata nje kwa mikopo rahisi, lakini tuna lengo la kufanya hayo masoko, tukijua kwamba hata kama tutakopa, tutajenga masoko, baadaye tutakusanya fedha kutoka masoko, tutarudisha tulikochukua.
Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili, Charles Gregor na Kasim Saidi Abdallah, kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Baraka Rashid Pesa anayedaiwa kuuawa Januari mosi mwaka huu ndani ya nyumba ya kulala wageni jijini humo. Kamanda wa polisi kanda maalum Jumanne Muliro amebainisha kuwa mtuhumiwa Kasim anadaiwa kutekeleza mauaji hayo kwa kumtongoza mwanamke huyo kisha kwenda naye katika nyumba ya kulala wageni na kutekeleza mauaji hayo kwa madai ya kulipwa pesa shilingi 1,200,000 huku akibakisha deni la 500,000 kwa mtu aliyeingia naye makubaliano. Kamanda Muliro ameeleza kuwa inadaiwa mtuhumiwa mwingine ambaye ni Charles alikuwa ni rafiki wa karibu na marehemu ambaye alidai kuwa alimgharamia sana pamoja na kumpangia nyumba. Mara. Mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi ametoa saa 48 kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Bunda kumpelekea majina ya wakuu wa idara wanaokwamisha miradi ya maendeleo. Hapi ametoa agizo hilo baada ya kukagua na kutoridhishwa na ujenzi wa kituo cha afya Isanju. Amesema Septemba 2021 na 22 alipokea shilingi 250 za kuanzia ujenzi, lakini mpaka sasa ni shilingi milioni 60 iliyotumika, huku mradi huo wenye majengo matatu kwa awamu ya kwanza ukitakiwa kukamilika ndani ya miezi 4 tangu fedha hizo zipokelewe. Majengo hayo ni maabara, kichomea taka na jengo la wagonjwa wa nje OPD, na awamu ya pili amesema zitapelekwa shilingi milioni 250 nyingine kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo utakaokuwa na jumla ya majengo 6. Mbeya. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe amepongeza maendeleo ya mradi wa upanuzi wa jengo la mama na mtoto na kumtaka mkandarasi kumaliza kazi iliyobakia pamoja na maboresho kabla ya tarehe 30 Aprili mwaka huu ili wananchi waanze kulitumia. Dr. Shekalaghe amesema hayo jijini Mbeya wakati alipotembelea hospitali ya rufaa ya Kanda kujionea hali ya utoaji huduma pamoja na kukagua maendeleo ya miradi mbalimbali inayotekelezwa na hospitali hiyo. Katika ziara hiyo, Dr. Shekalaghe amepokea taarifa ya hali ya utoaji huduma za afya na maendeleo ya ujenzi wa mradi wa jengo la mama na mtoto ambao kwa sasa umeshakamilika kwa zaidi ya asilimia 92.
Manyara. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amemwagiza msimamizi wa mradi wa kudhibiti sumukuvu Tanzania Clepin Josephat kuanza mchakato wa kuvunja mkataba na mkandarasi kampuni Engineering Plus Limited Silas Mbise kutokana na mwenendo usioridhisha wa ujenzi wa ghala la kijiji cha Engusero wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Waziri Bashe amechukua uamuzi huo baada ya kujiridhisha kuwa mkandarasi amezembea katika maeneo kadha licha ya kulipwa fedha za utangulizi mwezi Novemba mwaka 2021 huku kazi ikiwa haijakamilika hata sehemu ya msingi ya ghala. Waziri Bashe amesema awali mkandarasi alisaini mkataba na Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa kudhibiti sumukuvu Tanzania mwezi Septemba 2021 na akalipwa fedha taslim zaidi ya milioni 100 ili angalau hadi kufika mwezi Januari 2022 alitakiwa amejenga na kukamilisha asilimia 30 ya ujenzi, lakini hadi tarehe 23 Januari 2022 ulikuwa bado upo kwenye hatua za awali. Mbeya. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jafo amezishauri halmashauri ziwatumie na ziwawezeshe vijana katika kuanzisha vitalu vya miche miti kwa ajili ya kupandwa maeneo mbalimbali. Ametoa ushauri huo baada ya kutembelea kitalu cha miche katika halmashauri ya jiji la Mbeya wakati wa ziara yake kukagua na kuhamasisha shughuli za uhifadhi wa mazingira. Dr. Jafo ameshauri halmashauri hizo zipanue wigo wa bajeti na kuviwezesha vikundi hivyo viweze kuotesha miche ili kusaidia kutatua changamoto za uhaba wa miche. Dodoma. Kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 15 ambaye jina lake halijafahamika amemuua mwenzie kwa kumchoma kisu katika mtaa wa Uhindini jijini Dodoma. Mwenyekiti wa eneo hilo Alnur Visram na mashahidi walioshuhudia tukio hilo wamesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kugombea gundi ya viatu. Aidha, mashahidi hao wamesema gundi hiyo hutumika kama kilevi ambacho wanavuta, ambapo wameeleza kuwa vijana hao walikuwa wakigombania gundi hiyo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Geneva. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom amesema kwamba korona inaweza kuisha mwishoni mwa mwaka huu iwapo nchi zote duniani zitachukua hatua kabambe za kukabiliana na maambukizi. Kiongozi huyo amebainisha hayo katika kikao cha 150 cha shirika hilo la afya duniani cha kamati kuu kilichofanyika mjini Geneva. Akizungumza katika mkutano huo, amesema kuwa WHO inashirikiana katika ngazi za kikanda, kitaifa na kimataifa katika juhudi za kutokomeza ugonjwa wa COVID. Amesema kwamba shirika lake limekuwa likitoa rasilimali, mikakati na ujuzi wa kiufundi unaohitajika katika kudhibiti korona kwa nchi husika. Ouagadougou. Jeshi la Burkina Faso limetangaza kumwondoa madarakani Rais Roch Marc Christian Kabore na kuvunja serikali, bunge sambamba na kufunga mipaka ya nchi hiyo. Kabla ya hapo, chama tawala cha nchi hiyo kilitoa taarifa ikisema Rais Kabore ameokolewa katika jaribio la mauaji. Taarifa imesema uasi uliofanywa na baadhi ya wanajeshi umeendelea na kuelekea kuwa mapinduzi kamili ya kijeshi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres ametoa wito kwa pande zote mbili zinazohusika na tukio hilo nchini Burkina Faso wajizuie na matumizi ya nguvu na badala yake wafanye mazungumzo. Wakati huu mwenyekiti wa Komisheni ya Umoja wa Afrika Bwana Moussa Faki Mahamat pia amelaani mapinduzi nchini Burkina Faso akisema amefuatilia hali mbaya ya nchini humo. Yaounde. Watu 6 wameripotiwa kufariki na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika msongamano uliotokea nje ya uwanja unaofanyika mechi za Kombe la Mataifa ya Afrika nchini Cameroon. Picha za video zinazoonyesha mashabiki wapatao 50,000 waking'ang'ana kuingia kwa nguvu katika uwanja wa Paul Biya uliopo katika mji mkuu wa nchi hiyo Yaounde. Shirika la Associated Press limemnukuu Naseri Paul Biya ambaye ni gavana wa jimbo la kati la Cameroon akisema kuwa huenda idadi ya wahanga wa tukio hilo likaongezeka. Uwanja huo una uwezo wa kuingiza watu 60,000, lakini kwa sababu ya masharti ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19 ulipopaswa kuingiza asilimia 80 pekee ya watazamaji ambao ni sawa na watu 48,000. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM.
Kwa taarifa nyingine ya habari ungana nasi kesho saa 1 kamili asubuhi. Mimi ni Mwanaidi Suleiman.